Kusali nia hizo, tumuombe Mungu atakatifuze na kubariki kazi mbalimbali tutakazozifanya katika siku hii ya leo na katika juma hili, ili ziweze kupata kibali machoni pake. Lakini wote tutakaowahudumia tuwahudumie kana kwamba tunamhudumia Kristo mwenyewe. Tusali kwa nia ya Mkristo mmoja anayemwomba Yesu Ekaristi amsaidie, na kwa nia ya Mkristo mmoja anayeomba kwa ajili ya afya yake, kazi yake na ulinzi wa Mungu katika maisha. Tuwaombee marehemu Sister Felista, Sister Atala, Sister Columba na Sister Isabella, Sister Rosanna na marehemu wote wanaoshirika wa Mtakatifu Gemma. Nia imeombwa na masista wa Mtakatifu Gema. Kwa marehemu wetu raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu, kwa kumwona mwanadamu ameanguka katika mauti, ulipenda kumkomboa kwa ujio wa mwanao pekee. Tunakuomba ujalie wanaoungama kwa ibada nyenyekevu ya umwilisho wake wastahili kushiriki pia hali ya mkombozi mwenyewe anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha kwanza cha Samweli, sura ya kwanza, aya ya 24 hadi ya 28. Siku zile Hana alimchukua Samweli pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Hana akasema, "Ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana." Naye akamwabudu Bwana huko. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu.
Chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Bwana huua naye hufanya watu hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufurahisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana Mwokozi wangu.
Shangilio. E Mfalme wa mataifa na jiwe la msingi wa kanisa, uje kumwokoa mwanadamu uliyemuumba kwa udongo.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Siku ile Maria alisema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyo waambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Niwakaribishe tutafakari ujumbe wa masomo yetu ya leo. Ni lugha gani rahisi tunayoweza kutumia kueleza kipindi tunachokiendea, kipindi cha Noeli, lakini ambalo tumekwisha kulianza jana katika Jumapili, baada ya kuambiwa Kristo yu karibu, yu kati yetu, ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kipindi cha Noeli naweza tukakifananisha na kipindi fulani kulikuwa na tangazo, na tangazo hili lilikuwa la Pepsi, na walikuwa wanasema thubutu kukutwa, thubutu kukutwa. Sasa kipindi tunachokiendea, kipindi cha Noeli na kipindi hiki cha matayarisho ni kipindi cha kusubiri, lakini tunasubiri nini? Ili Kristo awe kati yetu, huyo ambaye ni Emmanuel, na jina linatueleza kwamba ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo tukisema kwa urahisi, Majilio na kipindi cha Noeli ni kipindi cha uwepo. God is present among us. Christ is present among us. Yuko kati yetu. Sasa ni sisi, zimebaki siku tatu, na katika siku hizi tatu ni siku za matayarisho ya mwisho kabisa kuelekea kwenye tukio hilo. Kristo tunakutana naye kwa namna nyingi. Kuna ujio wake wa kwanza ambao tunautafakari sasa hivi, kuna ule wa pili tuliotafakari siku ya kwanza mpaka tarehe 16. Alafu anatujia kwa njia ya neno lake, Ekaristi yake na matukio ya kawaida ya kila siku. Atukute tukiwepo. Lakini anapotutekelezea na kututimizia yale ambayo tumemuomba, ni Mungu mwaminifu, lakini Mungu anayetekeleza ahadi yake. Wana wa Israeli waliahidiwa ahadi ya ukombozi na ikatimia. Na sisi pengine tunaweza tukawa tunasali, tunamuomba Mungu, ahadi yake itatimia. Na inapotimia tunakuwa na wimbo wa shukrani kama Hana na kama Mama Maria, huu ambao tunaimba kwenye masifu kila wakati, moyo wangu wamtukuza Bwana. Wapendwa, maisha yetu yawe wimbo, tuimbe kila wakati. Ukisikiliza nyimbo mbalimbali, ziwe za kidunia, ziwe za nini, utakuta mtu analia, lakini katika kulia kwake anaimba. Wimbo ni lugha ambayo inavuka sehemu zote na makabila na tamaduni zote. Is transcultural. Kama ni hivyo, tunaaswa leo na tunakumbushwa maisha yetu yawe wimbo. Lolote tunalolifanya tuimbe wimbo wa kumsifu Mungu, wimbo wa kumshukuru Mungu. Lakini zaidi tunapoenenda, tulipoanza maneno ya mwanzo yanatuambia fungukeni enyi malango, inukeni ili mfalme wa amani apate kuingia. Huyu ambaye anapaswa kuingia, tunapaswa tuwe na hali gani? Kwanza, yule ambaye anayejiandaa anapaswa awe na mikono safi na moyo mweupe. Mikono safi na moyo mweupe. Kwa hiyo mikono yako iwe safi, ujitakase, ujioshe, kwa sababu tunachafuka kwa dhambi, tunachafuka na mambo mbalimbali, lazima tuwe safi. Na tunapokuwa safi, moyo unakuwa mweupe, hauna doa. Kwa hiyo ili tuweze kumpokea Kristo, ili aweze kuja kwenye maisha yetu, tunahitaji hayo. Katika hizi siku chache zilizobaki, tunaweza tukawa na mahangaiko. Nifanye nini? Ninunue nini? Nahitaji kufanya manunuzi kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya mambo kadhaa. Kristo anatukumbusha leo, Krismasi sio sana kuhusu manunuzi wala vitu kama hivyo, ila ni wewe, maandalizi yangu mimi na wewe ya roho zetu, ili Yesu atakapokuja Emmanuel aweze kukuta nafasi na asiende akagonga sehemu nyingine, lakini yeye yuko mlangoni. Tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20, sura ya pili aya 20, amesimama mlangoni akigonga. Tunapofungua ataingia na kula na sisi. Sasa hilo linatudai kipindi cha matayarisho hiki ambacho tumekuwa nacho toka mwanzo. Na Yohana Mbatizaji anatuambia kwenye njia yetu kunaweza kukawa na mabonde, tujaze. Kunaweza kukawa na vilima, tufanyeje? Tusawazishe. Sauti ya mtu aliye nyikani. Sasa haya mambo mawili ni ya muhimu sana katika kipindi hiki. Mabonde yanawakilisha vile vitu ambavyo vya kiroho tulipaswa tuwe navyo na havipo, kama maisha ya sala, udumifu katika sala, ufurahivu na vitu kama hivyo. Lakini milima ni vile vitu ambavyo tunajikwaa na vinatuangusha kwenye dhambi. Ni wapi unakojikwaa? Lazima ukiangalie. Ni mahusiano yangu, ni maneno yangu na vitu kama hivyo. Basi tukiweza kuvitoa tukasawazisha, lakini tukaondoa na kujaza yale mabonde, basi neema ya Kristo tunayemtarajia atakuja na atakaa na sisi na atafanya sherehe na sisi, na maisha yetu yatakuwa wimbo, tutamwimbia mtoto Yesu, na maisha yetu yatabadilika na kutufanya tuwe watu wema wanaompendeza Mungu, na siku moja wimbo wa furaha kule mbinguni tutakapomwimbia kama mahujaji katika matumaini. Tumsifu Yesu Kristo.
Sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako.
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako na popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Beatus Nyaira na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Fransisko Saveri, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Maria de Matias, Gemma Galgani, Ursula, mwenye heri Yohane Melini na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu.
Tuombe. E Bwana, kushiriki sakramenti yako kututie nguvu, ili tustahili kumlaki kwa matendo mema Mwokozi anayekuja na kupata tuzo ya heri ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Nawatakia siku njema.
Asante na kwako.